Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona mradi uko hatua ya umaliziaji, kwa maana ya ununuzi wa vifaa vya umaliziaji vyote vipo na fundi ndio yuko site anaendelea. Kitu ambacho bado hakijafika nafikiri ni milango na tiles, lakini vitu vingine vyote vya kumfanya fundi aendelee na kazi hapa vipo. Lakini kitu kingine ambacho bado hatujafanya ni ujenzi wa kichomea taka. Ujenzi wa kichomea taka kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, tunakuwa na mzabuni maalum aliyeteuliwa na Wizara ya Afya ambao kazi yake wanasema supply and fix. Anakuja, analeta material mwenyewe, anatutengenezea, kinakuwa tayari kwa matumizi.
Supply
Wanasema supply and fix, yani yeye ndo ataleta material mwenyewe na atafix yeye mwenyewe, kwa sababu wizara imeshawapa mafunzo au wazabuni, si tukitangaza wanaomba wale waliofundishwa na Wizara ya Afya.
na yeye ndo anajenga. Sasa wameomba au bado?
Hatua hiyo huwa tunafanya baada ya kukamilisha jengo.
Kamilisha jengo.
Ndio.
Ehe, changamoto nyingine hapa ni nini? Kiache hiyo ya mradi kuchelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ambayo kama ambavyo tumesema tukiri mapungufu kwenye maji, changamoto nyingine ni umeme. Huduma, kwa sababu tamaa yangu ili jengo likikamilika mara moja tuanze na huduma za wagonjwa wa nje. Watu hapa wanapata shida, lakini kitakacho umeme uko hapa tayari kwenye makazi ya watu.
Umeme utatokea wapi? Msha apply tayari?
Tulishaomba tuma maombi TANESCO, walikuja wakasurvey, lakini bado. Na umeme ni muhimu sana kwa sababu hata fundi anasema
Wamesemaje TANESCO?
walikuja wakatoka, lakini bado. Na ilikuwa ni jitihada za Mheshimiwa DC pia ndio ambaye anawapusha. Na fundi wa sasa amesema hata hatua ya tiles anahitaji sana umeme kwa sababu akitumia nje ya umeme.
Sawa, kwa hiyo TANESCO wanasemaje sasa kuhusu umeme? DC sawa anafanya jitihada.
Ndio.
Sisi ndio watekelezaji. Sawa.
TANESCO mara ya mwisho nilivyoongea nao waliniambia tunahitaji transformer ya kutoka kule mpaka hapa, tutahitaji kwanza transformer.
Nani anunue transformer sasa?
Sasa hilo bado hajaniambia, na najua ni wao wenye TANESCO.
Ni shida yenu hapa ni umeme. Yaani baada ya transformer sijui tunahitaji transformer hiyo ni wao ni wao sasa. Bwana, kwa ruhusa yako naomba nikuweke loudspeaker. Bana mimi nipo Mkinga
Ndio bosi.
kwenye tarafa hii ya Maramba kwenye kata ya Bosha.
Ndio.
Mheshimiwa Rais hapa ameleta fedha nyingi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya
Mm.
na mradi hapa unaendelea.
Mm.
Changamoto tuliyo nayo
Ndio.
ni ya umeme.
Ndio kiongozi.
Hawa wenzetu wa wilaya ya Mkinga wa kupitia Mheshimiwa DC
Ndio.
aliwaelekeza TANESCO wakaja hapa, lakini TANESCO nasema wao shida yao hapa ni lazima kupatikane transformer ili umeme hapa uweze kufika, na kuna kazi za kituo hiki haziwezi kuendelea kama umeme hakuna.
Ndio. Ndio.
Lakini pia jengo likamilika hili ili malengo ya Mheshimiwa Rais yatimie kwa wananchi wake, maanake lazima umeme uwepo hapa. Bila umeme maanake hakuna kitakachofanyika.
Ndio kiongozi.
Hizi habari unazifahamu Mheshimiwa Meneja?
Hizo habari sizifahamu kwa sababu mambo ni mengi, lakini nimezipokea na nitazifuatilia kwa ukaribu ili niweze kutafuta bajeti ya kupeleka umeme kwenye hicho kituo cha afya.
Ndio, ndio, sawa sawa. Basi meneja, tunakushukuru sana.
Kwa hiyo nitamwambia meneja wa wilaya ataniletea ripoti, alafu nitakurudishia feedback kiongozi.
Ndio, sawa. Nakushukuru sana meneja, asante sana.
Asante kiongozi.